Kijiji cha Muono sehemu ya kwanza. Mtunzi na mwandishi ni Hans Marcelini. Msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ilikuwa ni saa 6 kamili za usiku katika kijiji cha Muono. Usiku wa giza kali, ikiwa mbalamwezi imefichwa na mawingu yaliyokuwa angani siku hiyo kutokana na kipindi hicho kuwa ni kipindi cha masika. Nje ya nyumba kubwa iliyojengwa kwa tope la udongo iliyokuwa na mwanga hafifu wa taa ya kandili iliyokuwemo ndani humo, walikuwemo watu watatu, wanawake wawili pamoja na mwanaume mmoja. Watu hao walikuwa wanaonyesha umakini mkubwa sana kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani humo. Hakuna aliyekuwa anazungumza lolote mpaka muda ule, na pengine kila mmoja alikuwa akifanya maombi kuombea lile ambalo lilikuwa linaendelea mle ndani. Usipojitahidi mtoto atafia humo ndani. Jitahidi kusukuma, sukuma kwa nguvu. Sauti ya daktari iliyotokea ndani ya nyumba ile iliyozungumza kwa kugombeza ilipenya moja kwa moja hadi katika ngoma za masikio ya watu pale nje. Walizidisha kuwa na hofu zaidi. Mmoja kati ya wanawake wale ambapo alikuwepo ni mama mtu mzima, ndiye aliyekuwa anaonekana kuchanganyikiwa zaidi. Alikuwa anachanganyikiwa. E Mungu msaidie mwanangu. Ni baraa gani hili? Yaani njia iko tayari tangu saa 12, lakini mpaka sasa hivi bado hajajifungua. Alizungumza huyo mama kwa uchungu, lakini alikuwa anazivuta kama si zake za kilio, bali alikuwa analia. Atamjalia tu. Mungu wetu ashindwe kitu. Huu ni mtihani tu. Mwanamke mwingine ambaye yeye alikuwa na muonekano wa umri kati ya miaka 18 hadi 20, ambapo kwa ufasaha alikuwa ni katika rika la usichana, alizungumza akiwa anamliwaza yule mama. Alikuwa anamliwaza. Salama mama, kwani yuko wapi? Mwanaume yule mara baada ya muda mrefu kuwa kimya alizungumza. Alizungumza kumwelekezea binti yule mwenye muonekano wa kisichana. Mimi hata sijui, kwa sababu nimegonga sana mlango wake lakini hakufungua. Ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni kama saa mbili mbili hivi kipindi na kuja huko. Mwanaume yule hakujibu. Hakujibu, akabaki tu anafyonya, lakini mara sauti ya mtoto ikisikika kutokea mle ndani. Bali alikuwa analia mtoto. Alikuwa analia kutokea mle ndani ya nyumba ambayo haikustahili kabisa kwa hospitali, lakini katika kijiji hicho ilifaa kabisa kwa hospitali. Japo watu waliokuwa wakienda kupata huduma mara zote waliishia kupewa Panadol, lakini kwa akina mama wajawazito kwenye kuzalishwa iliwasaidia sana, japo si kwa asilimia zote, ilikuwa ni msaada vile vile. Sauti ya mtoto huyu aliyoonyesha ndiyo kwanza alikuwa amezaliwa iliwapa faraja sana watu wale. Kwa hivyo wakazianza hatua za haraka haraka kuelekea mle ndani. Waliisha mlangoni kwa kuwa hawakuruhusiwa kuingia mle ndani. Subirini hapo nje, bado daktari anafanya kazi yake. Ilisikika sauti ya muuguzi kutokea mle ndani mara baada ya kusimama mlangoni kuwaongelesha. Walisubiria pale nje mpaka waliporuhusiwa kuingia ndani. Mume wa huyo mama ndio wewe? Walikutana na sauti ya daktari. Bali alikuwa anasafisha mikono yake kwa kukingiriziwa maji na yule muuguzi mara baada ya kuzivua zile gloves katika mikono yake. Ndio, ni mimi hapa, alizungumza yule mwanaume huku akiwa ameshaketi kitandani akimshikashika mkewe aliyekuwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu la uchovu pamoja na furaha. Hongera sana bwana, mkeo amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike salama, japo amefanyiwa operation ndogo lakini haina shida sana. Daktari alizungumza huku akiwa anamalizia kunawa mikono yake na kumichamicha pembeni. Hiyo operation ndogo ina maana gani? Aliuliza vile ule mwanaume. Aliuliza vile kuhusu ile operation ndogo aliyokuwa ameambiwa. Daktari akachukua kitambaa chake na kuifutafuta mikono yake kabla hajajibu swali. Mtoto amezaliwa mkubwa sana kiasi cha kufanya njia ya mama iongezwe ili apite. Akaelezea akimwangalia mwanaume yule aliyekuwa makini kusubiria jibu. Ina maana kwamba sehemu zake za siri zimeongezwa. Sasa nilivyokuwa nasema njia ulijua ni mdomo. Daktari alizungumza kiutani akisababisha wote ndani ya chumba kile wacheke, na kisha akamweka sawa mara baada ya vicheko vile. Ndio hivyo bwana nani? Ni bwana nani vile? Ah, Mudi. Bo, bwana Mudi. Ndio hivyo.
Ni kutoa wasiwasi tu, njia ya mkewe itapona kabisa na itarejea kama awali, maana naona wameshtuka sana wakijua kwamba njia haitorejea. Daktari yule ambaye alikuwa na utani mwingi alizungumza kiutani, bali zungumza vile na kisha kumalizia na kicheko kilichosababisha wote wacheke pia, wakanyamaza. Salama akajisogeza kwa mzazi na kuanza kumwongelesha. Pole sana wifi, lakini pia hongera sana. Mzazi akatikisa kichwa kupokea maneno yale huku akiwa anaacha tabasamu laini. Hivi nyumbani ni mbali sana? Daktari akaweza kuwauliza, wote wakamgeukia. Hapana, sio mbali sana. Mama mtu mzima aliweza kujibu swali lile akimwangalia daktari. Daktari akaendelea kuzungumza lile lililokuwa limemfanya aulize swali. Haya ndugu zangu, vile mnajua hapa ni kama sehemu tu ya kuchukua dawa, hakuna sehemu ya mapumziko. Chumba ndo hiki hiki kimoja tu kwa kila mgonjwa wa kupata matibabu ya dharura ya uzazi. Kwa hivyo nawaomba sana muende kwa kuwa hali yake inaridhisha, ili kutoa nafasi kwa wagonjwa wengine watakaokuja waweze kupata huduma. Na sawa dokta. Eti mama, si tunaweza kwenda? Mama yake alizungumza huku akimwangalia binti yake aliyolala kitandani. Ya, naweza kwenda mama. Mzazi akazungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anajiinua pale kitandani. Basi walikabidhiwa mtoto na kisha safari ya kuelekea nyumbani ikiwa ni muda umeenda sana ikaanza. Walianza kwenda nyumbani. Hospitali ile japo ilikuwa ikitegemewa sana pale kijijini, lakini haikuwa na huduma bora kabisa. Kwanza kulikuwa na daktari mmoja tu pamoja na wauguzi wawili. Vile vile hakukuwa na vyumba vya kupumzika wagonjwa zaidi ya chumba kimoja tu cha matibabu. Ukumbi wa kupokelea wagonjwa na kuandikishwa kwa ajili ya dawa ndio ulikuwa ni mkubwa. Hakukuwa na maabara zaidi ya dawa pekee. Ilikuwa ni hospitali ndogo sana. Na kikubwa kilichokuwa kimeifanya serikali isitilie mkazo suala hilo ilikuwa ni hali ya wanakijiji hao kutopenda kabisa kwenda hospitali hadi dawa zinaharibika hospitalini, na ndio maana serikali ilikuwa haijatilia mkazo. Ikiwa ni saa 4 kamili za asubuhi, kijiweni kulikuwa na kibanda kidogo ambacho mama ntilie asubuhi huwa wanauzia chai na mchana ugali pamoja na wali. Lakini shughuli hiyo huwa ni Jumatatu na Jumamosi tu. Jumapili huwa kuna shughuli ya mapishi inayoendelea pale kijiweni. Siku hiyo vijana wa mtaani huitumia vizuri sana kukusanyika kwenye kibanda kile kwa ajili ya kupiga soga. Mara nyingi soga zao hazikuwa na maana sana, lakini kwa rika lao walichukulia umuhimu kwa sababu wengi walikuwa ni wale wenye umri kati ya miaka 20 hadi 23. Soga zao zilikuwa ni kuhusu wanawake. Ndiyo, soga zao hazikuacha kabisa wanawake ambao kwa upande wao hawakuwa na umuhimu sana, lakini walikuwa wanahitaji tu pale miili yao ilipokuwa na hitaji nao. Walikuwa wanapiga stori nyingi sana za wanawake. Mara zote sehemu hiyo ilikuwa ni pa kutolea mapovu yao ama kuhadithia kuhusu makutano yao na binti fulani, na huku wengine pia walikuwa wanaonyana kuhusu kuwa na fulani, na kigezo kikubwa kilikuwa ni imani za kishirikina. Walikuwa wanaonyana pia. Oya, vipi yule Salama anatoka na nani? Mmoja kati ya vijana hao alizungumza ikiwa ni mwendelezo wa soga zao. Da, yule anajifanya mgumu kinazi yani. Kijana mwingine akazungumza kumpatia jibu, lakini alikatishwa kauli na mwingine aliyekuwa amezungumza pia. Mgumu wapi wakati wenzako wanakula? Nani anakula? Anakula Sele Lwambo. Basi le huyu huyu, ndo huyu huyu. Lakini sema yule demu bi mkubwa wake kavu sana, na sijui kama atakosa kuwa mzee wa ndele yule. Kijana mwingine ambaye muda wote alikuwa bize kusaga mmea wa bange kiganjani mwake, bali zungumza kwa staili ya kiuni huni fulani. Unamaanisha kwamba bi mkubwa wake anaruka usiku? Sasa je? Lakini itakuwa kweli, maana yule bi mkubwa alikuwa na watoto wengi sana. Ona sasa wote katafuna, wamebaki watatu tu. Amebaki tu Mudi, Midosho pamoja na Salama pekee. Na msela wetu Midosho ajiangalie sana yule. Hawa wazee hawa ujue ndo wanatulustisha sana hawa manina zao. Yani sijui wanapata faida gani mshikaji. Mimi ndo maana nilimchana live shangazi yake Mdingi. Yani nusu ni mlime na panga. Kijana yule aliyekuwa na sokota bangi alizungumza. Sasa alikuwa ameshaifunga kwenye karatasi nyeupe laini tayari kwa kuwashwa. Lakini wakiwa wanaendelea na soga hizo kumhusu mama yake Salama, mara wakabonyezana ishara ya kwamba wanyamaze mara baada ya kumuona kijana mmoja akiwasili eneo lile. Walibaki kimya. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Mono. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya pili. Mtunzi ni Hansi Maselini. Mimi naitwa Felix.